Vijana hujishughulisha na shughuli mbalimbali ili kuyapiga jeki maisha na kutimiza mahitaji yao muhimu. Lakini ni vipi wanaweza kuyafikia matarajio yao? Katika jiji hili la kibiashara nakutana na Monica ambaye anajishughulisha na ujasiriamali, huku lengo lake kuu ni kujikimu katika mahitaji yake. Mbali na hayo yote, lakini hapa kuna siri kubwa. Njoo nami. Hebu nihadithie kwa ufupi, ilikuwaje mpaka kuanzisha hizi biashara?
Unajua kila kitu kinakuwa kinaanza na passion, sawa? Kwamba una passion gani au unawaza nini au unataka kuwa nani.
Biashara hizi zinakusaidia vipi kumudu maisha ya chuoni?
Unajua hela haitoshi na hela haijawahi kutosha hata siku moja. Sasa hivi mimi sipo nyumbani, sawa? Nina sehemu yangu mwenyewe ambapo mimi ninaishi, mimi kama mimi. So unaweza ukaangalia ni kwa namna gani ambapo sio kwamba kwa nguvu zangu ndo zimenifanya ati mimi nikae pale, au sio kwamba sasa ikifika mwisho wa mwezi inabidi nimpigie simu baba, baba huko kodi imeisha, au baba sijui mchele umeisha. Hapana. Lakini biashara ndio imenisaidia mimi, nimepanga. Biashara imenisaidia mimi najikidhi mahitaji yangu ya kila siku.
Kutoka kwa biashara moja mpaka kwa biashara tatu, ilikuwaje?
Sio rahisi. Haikuwa kitu kirahisi, wala mpaka sasa hivi bado sio kitu kirahisi. Kuna muda unaweza ukatamani au niache hichi alafu nibaki nimefocus tu na vitu fulani, umeelewa? Au labda niache kuuza t-shirts, au labda niache haya mafuta tu sasa hivi mimi nifanye kitu kingine. Wakati huo huo unafikiria kuacha kuuza mafuta ya nywele, kuna mtu anakupigia simu anakuambia Monica, hivi au tengeneza hata mafuta ya ngozi, umeelewa? Hivyo kwa hiyo unajikuta hauwezi tena kuacha.
Masomo na biashara umewezaje kumudu mpaka kuhitimu?
Jinsi ya matumizi ya muda, lakini pia marafiki, aina marafiki ambao unawatumia na focus yako umeiweka wapi zaidi.
Uthubutu wa Monica ni kwa mtazamo wangu ni msichana anayepambana, anapenda kujaribu, anajaribu kila njia aone kama hii itafanikiwa, yani sio mtu wa kusita. Kwa hiyo anafanya kila jambo ambalo anaona linaweza ikamfikisha sehemu fulani. Na kutokana na yeye nimejifunza mambo mengi. Amenifundisha ujasiriamali.
Biashara imeninufaisha mimi, lakini pia imenufaisha wazazi na hata tu watu wangu wa karibu, yani hivyo.
Kutokana na uthubutu wake namuona mbele kama msichana mwenye mafanikio kama wanawake wengine walivyofanikiwa huko mbele ambao walianza kidogo kidogo.
Juhudi zake zimekuwa na athari chana kwa wasichana wengine. Turejee kwake. Je, anaziishi ndoto zake?
Siwezi kusema okay, niseme ndio, ninaziishi ndoto zangu kwa sababu bado sijafika ambapo nataka nifike au ambapo nataka niwe au yule ambaye ninayemtaka mimi awe, lakini kwa namna moja ama nyingine sasa hivi nipo katika mchakato wa kuziishi ndoto zangu.
Hakuna alianza na mbili, siku zote huanza na moja, lakini mapambano yake yanatoa tafsiri ya nini anahitaji katika maisha yake, licha ya kutokukubaliwa, lakini alisimama imara katika kufikia pale anapopatamani. Bado hajazifikia ndoto zake, lakini yupo safarini katika kufika huko. Mimi ni Michelle Caesar. Kijana, unaweza ukaanza safari yako hapo. Huenda ikawa sababu ya wewe kuziishi ndoto zako. Kwa heri.